Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Nami ni Yusuf Mazim kutoka studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Hii dawa dexamethasone ni dawa yenye kwamba huwa inajaribu kuzuia kinga ya mwili isifurike zaidi, anti-inflammatory, kumaanisha kwamba inazuia kinga ya mwili izidi kiwango alafu ilete madhara kwa mwili wa mwanadamu.
Habari njema kwa mataifa duniani, wanasayansi wanasema kwamba dawa ya dexamethasone inaweza kupunguza makali ya virusi vya corona.
Rais wa Tanzania John Magufuli achukua fomu ya kugombea muhula wa pili wa nafasi ya urais wa nchi hiyo kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi.
Rais mteule wa Burundi Meja Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye kesho anaapishwa.
Warundi tuna furaha kupitia kiasi, japokuwa tumetoka kwenye majonzi ya kumkosa rais wetu Pierre Nkurunziza, lakini vile vile nadhani tuna matarajio mema kwa huyu rais mpya atakayeapishwa kesho, Evariste Ndayishimiye.
Miongoni mwa tulionayo viwanjani hii leo, ligi kuu ya soka ya England inarejea usiku wa leo kwa michezo miwili. Vita kubwa ni mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal kwenye dimba la Etihad. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Monsasu, muda wa viwanjani ukiwadia.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. India na China, mataifa mawili yenye idadi kubwa ya watu duniani na majeshi makubwa.
Naam, kidogo laini yetu ya Fatma Abdallah anayefanya kazi akiwa nyumbani inaonekana ina matatizo, kwa hivyo nitakupatia taarifa za habari. India na China, mataifa mawili yenye idadi kubwa ya watu duniani, zikiwa na majeshi makubwa na silaha za kinyuklia, zimekuwa zikikosoana kwa wiki za hivi karibuni katika mipaka ya Himalaya, jambo lililosababisha wanajeshi 20 wa India kufariki. Hata hivyo, Beijing inasema kuwa India ndiyo iliyochochea mapigano hayo kwa kuanzisha operesheni ya kivita kilomita kadhaa ndani ya kile ambacho China inakichukulia kama eneo lake. Wasiwasi huo umetanda kati ya majeshi ya nchi hizo mbili, sio tu kwamba ni katika eneo la Ladakh peke yake, lakini kote kwengine. Shadrack Mwansasu na taarifa hiyo.
Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kuwa vifo vya askari wa nchi hiyo wasiopungua 20 katika mapigano na wanajeshi wa China katika eneo la mpaka wa Himalayani halitaachwa liende bure. Modi ameongeza kuwa India itakuwa nchi yenye fahari kwamba askari wao walikufa wakipambana na wanajeshi wa China katika eneo la Ladakh. Hata hivyo, kulingana na taarifa za vyombo vya habari vya India, wanajeshi nchini humo walizidiwa na kuzingirwa pale China ilipojumuisha wanaume na mashine katika zoezi la kijeshi eneo hilo la mpakani. Katika siku za hivi karibuni, doria za mipakani katika mataifa yote mawili zimekumbwa na migogoro zaidi ya mara 100 kila mwaka.
Brazil, ambayo mpaka sasa ndicho kitovu kipya cha maambukizi ya virusi vya corona, imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuwahi kurekodiwa kwa siku moja. Takriban watu 35,000 wamepimwa na kukutwa na virusi vya corona. Na hali ilivyo nchini sasa ni kwamba kufikia mwishoni mwa juma hili nchi hiyo inakadiria kuwa na wagonjwa milioni 1 wa virusi vya corona. Huko Uchina, viongozi Beijing wameanzisha vizuizi vya kudhibiti maambukizi ya corona kufuatia mlipuko wa virusi hivyo unaohusishwa na kufunguliwa kwa soko la chakula katika mji huo. Hata hivyo, safari za ndege zaidi ya 1,000 zimefutwa mpaka hali itakapokuwa shwari. Kwingineko, Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli hii leo amechukua fomu ya kuwania urais kwa kipindi kingine katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika baadaye mwezi Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, bado hakuna mgombea mwingine aliyechukua fomu kutoka chama chake tawala kufikia sasa. Kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema, tayari wagombea Tundu Lissu, Peter Msigwa na Lazaro Nyalandu wamekwisha chukua fomu ili kukabili chama hicho kama wagombea wa chama hicho. Baada ya uchukuaji wa fomu za kuwania urais muda wake kumalizika Julai 14 hadi 17, wagombea ubunge na udiwani pia wanatarajiwa kuchukua fomu zao. Polisi nchini Afrika Kusini wanawashikilia watu 8 wanaotuhumiwa kuhusika na kashfa ya rushwa iliyosababisha kufilisika kwa benki iliyokuwa inahudumia jamii maskini. Leonard Mubali na taarifa hiyo.
Watuhumiwa hao 8 wamewekwa chini ya ulinzi hii leo asubuhi baada ya vyombo vya usalama kuvamia makazi yao. Kashfa hii imevuta hisia za wengi nchini Afrika Kusini, ambapo ilisababisha benki hiyo iliyokuwa ikihifadhi akiba za familia masikini kupotea Na benki hiyo kufilisika tangu mwaka 2018. Waendesha mashtaka nchini Afrika Kusini wametupiwa lawama kwa kutowasilisha ushahidi wa uhakika kwa kesi za aina hiyo, jambo ambalo husababisha washtakiwa kushinda kesi. Mashtaka waliofunguliwa maafisa hao wa benki na wanasiasa hao ni wizi pamoja na udanganyifu.
Na wanasheria nchini Malawi wamefanya maandamano ya amani kushinikiza uhuru wa mahakama. Hatua hii inakuja kufuatia uamuzi wa serikali ya taifa hilo kuamua kumstaafisha mwanasheria mkuu wa taifa hilo Andrew Nyirenda wakati muda wake wa kustaafu bado, kwani ulipaswa kuwa Disemba mwaka 2021. Hata hivyo, mwanasheria huyo mkuu amekataa kuacha madaraka. Wakosoaji wa Rais Peter Mutharika wanasema kuwa hatua hiyo ni kisasi cha rais kutokana na mwanasheria huyo kutengua ushindi wake katika uchaguzi uliolazimika kuwa na marudio. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na mwenzangu Roncliffe Odit. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC nchini Tanzania. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia Radio 1, Radio Free Africa na pia Abood FM, lakini pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili. Hii leo uko nami hapa Dar es Salaam Yusuf Mazim na mwenzangu ni Roncliffe Odit kutoka Nairobi kule Kenya. Na moja kwa moja tuanze basi na taarifa zetu kwa siku leo, ambapo shirika la afya duniani WHO limefurahishwa na matokeo ya awali ya majaribio ya dawa ya kutibu corona inaonyesha kwamba dawa ya dexamethasone inaweza kuokoa maisha ya wagonjwa mahututi wa corona. Tayari Afrika Kusini imekwisha tangaza kuanza kutumia kipimo cha dawa hiyo ya dexamethasone kwa wagonjwa mahututi wanaougua corona. Hii ni baada ya tangazo la chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza ya kwamba dawa hiyo inaweza kusaidia kupunguza vifo hadi theluthi moja. Roda Odhiambo ana taarifa kamili.
Utafiti kutoka shirika la WHO limeonyesha kuwa zaidi ya watu 4,000 barani Afrika wamefariki huku wengi wao wakiwa na magonjwa mengine. Tukizingatia nchi ya Kenya, watu zaidi ya 100 wamefariki huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akinukuliwa akisema kuwa vifo vya watu hawa pia viligundulika kuwa watu waliokuwa na magonjwa mengine sugu kama ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Lakini sasa kufuatia kutolewa kwa matokeo ya awali kutoka kwa jaribio la chuo kikuu cha Oxford, daktari mtaalam wa magonjwa mahututi Yakub Sheikh anasema kuwa hii itasaidia pakubwa kupunguza vifo vya COVID-19. Mtu anapoambukizwa COVID-19, mara nyingi virusi huweza kuchochea mapafu ya mtu, hali inayofanya mgonjwa awe na shida na pumu. Daktari Sheikh anasema kuwa madaktari katika hospitali ya Coast General kaunti ya Mombasa wamekuwa wakitumia dawa hii ya dexamethasone kwa wagonjwa wa corona ambao wana magonjwa mengine sugu pia.
Kabla hata mbeleni, kabla ya matokeo ya haya ya tathmini hiyo imechapishwa kwenye magazeti na kwenye tovuti, tumeona hii dawa ikitumika kabla, na tumeona baadhi ya wagonjwa wetu wakipata nafuu kutokana na utumiaji wa dawa hizi. Kumbuka ugonjwa huu tunatumia mchanganyiko wa madawa na haiwezekani rahisi kujua dawa gani ambayo kwamba inasaidia na gani ambayo haisaidii.
Dawa hii ambayo inatengenezwa nchini Afrika Kusini inagharimu chini ya $2 katika mataifa mengi barani Afrika, lakini Daktari Sheikh anasema kuwa huenda bei yake ikapanda kwa sababu kutokana na uzinduzi huu wa kupunguza vifo kutokana na corona. Hivi sasa hakuna tiba ya COVID-19, lakini nchi kadhaa zinafanya majaribio ya kupata dawa ambazo zinaweza kusaidia kupunguza vifo, huku nchi nyingine zikilenga kupata chanjo. Roda Odhiambo, BBC, Dira ya Dunia.
Nam, taarifa ya Roda Odhiambo inatuacha na maswali kadhaa kuhusiana na dawa hii ambayo imetajwa kwamba inaweza ikapunguza makali ya corona, dexamethasone. Na swali moja ni dawa hii inafanya vipi kazi katika mwili wa binadamu? Na je, kuanza kutumika kwa dawa hii ya dexamethasone ndio jibu kwa janga la corona? Ili kupata jibu, huyu hapa Dr. Yubrin Morani aliyesema naye hapo awali.
Hii dawa dexamethasone kwa kimombo inajulikana kama steroid, na ni dawa yenye ni kwamba huwa inajaribu kuzuia kinga ya mwili isifurike zaidi, anti-inflammatory, kumaanisha kwamba inazuia kinga ya mwili isizidi kiwango alafu ilete madhara kwa mwili wa mwanadamu. Na ukiangalia kwamba kwa nini watu wanafikiria labda inaweza tumika kwa ugonjwa wa corona, ni kwa sababu kwamba tumeona sayansi imeonyesha kwamba ugonjwa wa corona, wakati mwili wa mwanadamu unajaribu kupigana na vile virusi, kuna huo ufuriko wa Kinga ya mwili yenye inaleta madhara. Utapata kwamba huo ufuriko kwa kimombo wanasema kwamba ni cytokine storm, yenye inaleta kwamba madhara yanatokana kwa mapafu kwa sababu kinga ya mwili zidi na vile vita inajaribu kupigana na virusi. Unapata kwamba ni tuseme kama jeshi lenye linaanza kujiua lenyewe. Jeshi linageuka unapata kwamba wanajeshi wanaanza kuumizana ama wanaumiza nchi yao. Kwa hivyo hiyo dawa ya dexamethasone huwa inatuliza vile vita venye vinaweza vya kinga ya mtu venye vinaweza leta madhara kwa mapafu, wakati kwamba mtu labda ameshindwa kupumua sana, katika watu wenye wana ugonjwa wa kadri na ule ugonjwa wenye umezidi zaidi, ugonjwa wa kuzidi zaidi ambao wanashindwa kupumua na mara nyingi wanawekwa kwa ile mashini ya kusaidia kupumua. Hapo ndio hii dawa ina matumizi, na hapo ndio imeonyesha kwamba kuna watu wanapata nafuu kwa sababu ile kinga ya mwanadamu ama kinga ya mwili wa mwanadamu inazuiwa ili isizidi kiwango.
Naam, Dr. Moraa, kwa kawaida dawa hii ya dexamethasone hutumiwa na wagonjwa wa magonjwa aina gani, na itakuwaje sasa wakati inapoanza kutumika kwa kutibu virusi vya corona? Maanake baadhi wanahisi kwamba wale wagonjwa ambao kawaida wamezoea kutumia dawa hii huenda wakapata upungufu katika soko.
Tujihadhari, manake hii dawa hatujasema kwamba inapigana na virusi. Hii dawa haipigani na vile virusi, lakini inazuia yale madhara ya virusi yenye yanafanya kwamba kinga ya mwili ipande juu zaidi na ilete madhara kwa mwili. Na hii dawa haijatumika tu kwa corona, tumekuwa tukitumia wakati mwingine kwa shida yenye kinga ya mwili inaumiza joints, kinga ya mwili inaweza hata kudhuru figo, na wakati mwingine kwa magonjwa kama TB yenye saa zingine yakidhuru ubongo yanaweza kuleta shida. Kwa hivyo tunatuliza ile kinga ya mwili yenye imeleta ile hii infection kwa akili ama kwa ubongo na iteremke chini, ile kinga ya mwili isilete madhara. Kwa hivyo ni dawa yenye imetumika mara nyingi hata kwa wagonjwa wenye wako na ugonjwa wa pumu. Wakati labda tumejaribu dawa zingine na hazifanyi, tunajaribu kuzuia ile kinga ya mwili ili isizidi kuharibu yale mapafu ama zile pipe za mapafu. Kwa hivyo ni dawa yenye inatumika kwa magonjwa mengi sana, kama hayo magonjwa yanahusika na kufanya kinga ya mwili ipande juu na ianze kudhuru mwili wa mwanadamu.
Dr. Moraa, sasa kwamba hii dawa itaanza kutumiwa na wagonjwa wa corona, hapo ndio lile swali la hofu linaingia. Wagonjwa ambao kawaida walikuwa wakitumia dawa hii kuwapatia kinga mwilini wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji, itakuwaje? Huenda ikawa dawa hii itakuwa sasa na upungufu katika soko.
Nafikiri jambo hilo linaweza tokea kama sisi kama tuseme wanahabari ama wanasayansi pia, kama hatutaelimisha umma vema kwamba hii dawa inatumika katika hali gani ya ugonjwa wa corona. Na nimekwambia kwamba wenye wanaonyesha kwamba hii dawa inawasaidia ni wale wagonjwa wenye washapata labda ugonjwa wa COVID umezidi sana, wako na ugonjwa wa kadri, wanashindwa kupumua, ama washaekewa zile pipe za kwamba wanasaidiwa kupumua, manake mapafu yamedhurika sana na ile kinga kugeukia na kuanza kuharibu mapafu ya mwanadamu. Hao ndio watanufaika. Lakini sasa unaona kama watu hawana ufahamu wenye unastahili, wataenda wanunue wakifikiri kwamba hii dawa itatibu ugonjwa wa COVID kwa wale wagonjwa. Na ukumbuke kwamba asilimia kubwa hadi asilimia 80 ya wagonjwa wenye wana ugonjwa wa corona hawana dalili. Wale hawana dalili ama hawana shida za kupumua ama mapafu yao hajapata shida, hii dawa haitawasaidia.
Hii ni habari ambayo tunapaswa kutabasamu na kuanza kufurahi kwamba hatimaye jibu limepatikana dhidi ya virusi vya corona, ama bado ni mapema sana?
Bado ni mapema, lakini pia katika ulimwengu wa sayansi tunaanza kuelewa ugonjwa unaleta vipi madhara. Kwa hivyo tunashukuru pia, kwa sababu inamaanisha kwamba kuna njia yenye tunaweza saidia wale wagonjwa wenye wako mahututi ama wagonjwa wenye wanaelekea kuwa na ugonjwa wenye umezidi kadri, tunaweza wasaidia na tuwasaidie kwamba ule ugonjwa usizidi kuendelea na usilete madhara mabaya yenye yanahusisha kifo ama kuharibika kwa mapafu kabisa.
Naam, ni Dr. Yubrin Moraa huyo akizungumzia dawa hii ya dexamethasone. Nikueleze kwamba ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na dawa hiyo, mtandao wetu wa bbcswahili.com uko na taarifa kamili pale kuhusiana na dawa hii ambayo dexamethasone ambayo matokeo yake yametajwa kama ya kuridhisha na shirika la afya duniani WHO. Mayai David Sodeli wa Mwanza, Tanzania anasema hakika taarifa hiyo imenifurahisha sana. Ni kweli ni taarifa ambayo inawapatia wengi tumaini. Lydia Msambali vile vile anasema amefurahia matangazo hayo kuhusiana hususan na dawa hiyo. Ni dawa ambayo kama nilivyotangulia kutajia ni dawa ambayo inaandaa tumaini. Daktari anasema bado si wakati wa kuanza kusema kwamba hatimaye Janga la corona limepata suluhu, lakini angalau kuna matumaini kwamba watafiti shughuli yao inaanza kuzaa matunda.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia kwa siku ya leo.
Hii dawa dexamethasone ni dawa yenye kwamba huwa inajaribu kuzuia kinga ya mwili isifurike zaidi, anti-inflammatory, kumaanisha kwamba inazuia kinga ya mwili isizidi kiwango alafu ilete madhara kwa mwili wa mwanadamu.
Habari njema kwa mataifa duniani, wanasayansi wanasema kwamba dawa ya dexamethasone inaweza kupunguza makali ya virusi vya korona, na raia wa Burundi wamejawa na matumaini makubwa, huku rais mpya Evariste Ndayishimiye akitarajiwa kuapishwa siku ya kesho. Kama ndio kwanza basi umejiunga nasi kwa sasa, na kufahamisha kwamba hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nami Yusuf Mazimu hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Roncliffe Odit kutoka kule Nairobi nchini Kenya, lakini pia Kenya, Uganda, Tanzania na DRC na Zanzibar pia. Matangazo haya yanasikika muda huu kupitia redio wa shirika, na pia unaweza kutusikia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa internet, andika bbcswahili.com. Tukiendelea basi na matangazo yetu moja kwa moja nchini Tanzania, ambapo rais wa nchi hiyo John Magufuli amechukua fomu ya kugombea muhula wa pili wa nafasi ya urais wa nchi hiyo kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi. Magufuli amechukua fomu hizo katika ofisi za CCM mkoani Dodoma siku moja tu baada ya kulivunja bunge tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwandishi wa BBC Abubakari Famau amekuwa akifuatilia masuala ya uchaguzi nchini humo na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja kutoka mjini Dodoma. Abubakari, tufahamishe Rais Magufuli amesema nini wakati akichukua fomu zake za kuwania urais?
Naam, pengine niseme kwanza hatua yake ya kuchukua fomu leo hii, hasa kuzingatia kwamba ni jana tu ndio alihutubia bunge na kulivunja, imeshtusha watu kidogo, na vile vile mida ambayo amechukua ilikuwa ni mida ya mapema. Kwa hiyo watu wameshtuka kidogo kuona kwamba imekuwa ni ghafla, lakini hakuwa na kikubwa sana cha kuzungumza, isipokuwa tu baada ya kukabidhiwa fomu zake pale, alisema kwamba ana furaha kuona kwamba ameingia katika kinyang'anyiro hichi na kwamba huu ni mchakato wa kidemokrasia. Na hivyo hivyo wakati huo huo pia akaahidi kwamba atahakikisha amezirudisha fomu hizo kwa wakati ambao unatakiwa, na wakati huo ni mwisho wa mwezi tarehe 30 ya mwezi. Tumsikie labda mwenyewe anasemaje hapa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza demokrasi ya nchi yetu, lakini nikizingatia pia kwamba tuna wajibu wa kuielezea vizuri ilani ya uchaguzi ambayo tumeipanga katika kipindi cha mwaka 2025. Kwa hiyo ninashukuru umenikabidhi hizi fomu, nitazizungusha. Najua nimebakiwa siku 17, nitajitahidi angalau niweze kuzikamilisha mapema.
Ni Rais wa Tanzania John Magufuli. Abubakari, kumekuwa na madai kwamba ndani ya chama tawala cha CCM tayari wagombea wake kama wanafahamika hivyo nafasi za juu kwa maana ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake. Je, madai haya yana ukweli wote? Umeweza kubaini kitu?
Kwa kweli mpaka sasa bado sijaweza kubaini chochote kuhusiana na hilo, lakini kwa mara kadhaa tunaona viongozi wa chama tawala CCM wenyewe wakisisitiza kwamba mchakato huu utakuwa ni mchakato ambao ni wa wazi zaidi na sio ule mchakato ambao utakuwa na upendeleo wowote. Lakini tunaona mmoja ya watu ambao wametangaza nia na kuchukua fomu kule visiwani Zanzibar, Mbwana Yahya Mwinyi, alizungumzia kwamba kuna baadhi wasifikiri kwamba kuna majina maalum ambayo yatapewa nafasi hiyo, na kusema kwamba wanaostahiki ndio watapewa. Na hii hapa ni kauli yake awali leo hii wakati anachukua fomu kule Zanzibar.
Kumekuwa kuna maneno mengi mitaani mitaani yanaongelewa ongelewa kwamba hii inapita tu, Chama cha Mapinduzi tayari kimefanya hivi, kinamjua mwenyewe. Bwana waandishi wa habari, muwafikishie watu. Mpaka sasa hivi chama hakina mtu hata mmoja ambaye tayari atakuwa rais. Yeyote kama nilivyosema anaweza akawa ni rais wa nchi hii. Ndio maana na mimi nimekuja hapa kuitumia fursa hii ya chama changu.
Mgombea huyo wa urais kule Zanzibar Mbwana Yahya Mwinyi, Tumalizie kidogo kwenye upande wa huko. Kwa upande wa upinzani sasa, je, harakati za wagombea ziko vipi, zinaendeleaje hasa hasa huko Tanzania?
Naam, upinzani unatofautiana kidogo, hasa chama kikuu cha upinzani Chadema. Mathalani wao wafungua dirisha la watu kutangaza nia tarehe 3 mwezi huu, na zoezi hilo litafungwa tarehe 15 mwezi huu. Lakini mpaka sasa kwa taarifa ambazo wamezitoa wao wenyewe leo, Chadema wanasema kwamba wana orodha ya watu 11 ambao tayari wametangaza nia, na miongoni mwao ni Tundu Lissu, Freeman Mbowe, Nyalandu na vile vile Peter Msigwa, na kuna wengine ambao pia wapo katika orodha hiyo. Kwa maana hiyo mpaka sasa orodha ni hiyo, lakini vile vile kulikuwapo na mwakilishi wa madereva wa bodaboda ambaye alipendekezwa na madereva wenzake kwamba aombe ama aonyeshe nia ya kuwania nafasi hiyo, lakini kwa bahati mbaya taarifa zilizopo ni kwamba hakukidhi vigezo katika hatua za mwanzo tu za kuandika barua ya maombi. Kwa hiyo hata jina lake pia halikutajwa.
Mimi nikushukuru sana Abubakari Famau kutoka Dodoma, kama ambavyo msikilizaji ameweza kutuambia hapa kuhusu kwa ujumla wake uchaguzi kule nchini Tanzania, lakini pia rais wa nchi hiyo kuchukua fomu yake hii leo.
Naam, kutoka Tanzania tuelekee Burundi ambapo rais mteule Meja Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye anatarajiwa kuapishwa kesho baada ya mahakama ya kikatiba nchini humo kuamua aapishwe mara moja kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza mapema wiki iliyopita. Lakini je, raia wa Burundi wana matarajio gani kwa rais mpya anayeapishwa kesho? Mwenzetu Halima Nyanza amezungumza na raia wa Burundi Umul Khair Ramadhani na Ja Basabose.
Warundi tuna furaha kupitia kiasi, japokuwa tumetoka kwenye majonzi ya kumkosa rais wetu Pierre Nkurunziza, lakini vile vile nadhani tuna matarajia mema kwa huyu rais mpya atakayeapishwa kesho, Evariste Ndayishimiye.
Wewe unatarajia nini zaidi?
Afanye mazuri kuzidia yale Pierre Nkurunziza alitumika, sababu Pierre Nkurunziza alisaidia wanamama, watu walizaa bure, watoto tumesomesha bure, hivyo hivyo. Basi naomba rais mtarajiwa Evariste Ndayishimiye azidishe zaidi na zaidi, atafute watu wa nje watupe misaada kwa wingi nchini Burundi.
Na kwa upande wako Basabosa, unatarajia nini kutoka kwa rais mpya ambaye anaapishwa kesho?
Mi binafsi nataka nizingatie tamko lake la awali hapo kwenye kampeni. Alikuwa anasisitiza watu wote ambao wako nje ya nchi kutokana na sababu moja au mbili ambazo zinahusiana na masuala ya kiusalama au masuala ya yale mapinduzi yaliyotokea yakasitishwa, waweze kurudi nchini. Kwa hiyo mi nikizingatia hilo, naona ni mtu ambaye atakuwa anatafuta amani na kila mtu, labda atakayekuwa na sababu nyingine za kutorudi nyumbani ndiye ambaye anaweza akabaki nje ya nchi. Yeye kama mwanajeshi, pamoja na kwamba amestaafu, naamini kwamba vyombo vya usalama vitamtii kwa hali na mali na raia wa kawaida watamtii. Kwa hiyo naamini kwamba atafanya kazi bila pingamizi zozote.
Kwako Umi, kama mwanamke umesema kwamba marehemu Nkurunziza alisaidia wanawake kujifungua bure kwenye masuala ya elimu. Sasa pengine kuna kitu kingine ambacho labda unakiona kilikuwa kilifanywa na rais marehemu Nkurunziza hakikwenda sawa. Kwa upande wako unataka Evariste Ndayishimiye labda akiweke vizuri zaidi au akibadilishe, ni kipi?
Barabara haziko vizuri kabisa, ndo tunaomba rais wetu Evariste Ndayishimiye aje atizame hilo swala, alitizame kabisa. Chakula vile vile, nchi yetu ina umaskini, haina chakula.
Kwa miaka mingi huu ni uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini Burundi. Kama raia wa kawaida, ukitizama siasa za Burundi zinakwenda namna ambavyo wewe mwenyewe unataka, ama unataka kipi kingine kiwepo, labda kipi kibadilike?
Rais ambaye ataapishwa kesho, mi binafsi naamini kwamba atafanya mapinduzi makubwa katika nchi hii, kwa sababu tukiangalia vyama vya upinzani kwa sasa naona vimeridhia, mashirika ya kibinadamu, mashirika ya haki za binadamu, mashirika ya watu binafsi, ni kama vile naona wamesharidhia kwamba huyu rais amechaguliwa kwa njia halali. Kwa hiyo mi naamini kwamba atatekeleza yale ambayo ameahidi katika kampeni zake.
Kuna kitu ambacho wewe labda wakati wa Nkurunziza binafsi kama ume hukukipenda, lakini sasa hivi wakati wa Evariste unataka kiwepo, ni kitu gani?
Aondoe kwanza hii njaa, kwa sababu tuna njaa sana.
Lakini njaa si ni nyie wenyewe kujitahidi, sio kwamba mpaka kumtegemea kiongozi wa nchi.
Ni kujitahidi, lakini na yeye vile vile achangie, aende nje ya nchi, aongee na wazungu watupe msaada. Tutajitahidi, lakini na yeye vile vile aende atafute msaada nje.
Mbali na kutegemea misaada kutoka nje, kuna mfumo ambao unaona labda kwamba huyu kiongozi mpya labda anaweza kauleta, Burundi inaweza kujitegemea yenyewe zaidi na ikafanikiwa kimaendeleo kuliko kutegemea nje?
Inawezekana kwa sababu pamoja na kwamba nchi kuna watu wengi maskini, hatuwezi kusema kwamba hakuna hata matajiri. Ukiangalia miaka 15 ambayo Nkurunziza amekuwa utawala, ni kama vile jamii ya kimataifa ilikuwa imeshatutenga, lakini watu wameendelea kusurvive, kuishi leo kesho. Kitu ambacho anaweza kukifanya ni kuwaruhusu watu ambao wana mitaji yao waweze kufanya, kwa sababu nchi ya Burundi wananchi wengi wanaishi kwa kilimo na ufugaji. Kwa hiyo hapa akishawaruhusu watu ambao wana mitaji yao wanaweza wakafanya mapinduzi katika uchumi bila tatizo. Kitu ambacho nataka ni muombe rais mtarajiwa aweze kufuatilia hatua kwa hatua masuala ya rushwa, hasa hasa. Rais Nkurunziza alikuwa anasema kwamba tolerance zero, kwamba hakuna kitu ambacho atawaachia, lazima awe anaadhibu watu, lakini alikifanya, nafikiri ilikuwa kwenye awamu yake ya kwanza. Baadaye mashirika yakapiga kelele, akapiga kelele, akaamua kuacha watu kila mmoja afanye la kwake. Lakini nadhani Bwana Evariste akishatia msisitizo kwenye swala hilo, mambo ya rushwa akapiga marufuku kabisa, akayakomesha, na utawala bora, nchi itapata maendeleo.
Ni mazungumzo hayo ya mwenzangu Halima Nyanza na baadhi basi ya raia kule Burundi kuhusu kuapishwa kwa rais mpya wa nchi hiyo. Sasa hivi basi moja kwa moja Shudrak Mwansasu yuko hapa tayari kwa michezo.